Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Kwa hakika mimi katika jambo hili nilikuwa nataka niseme kwamba hawa watu wanaotajwa maduati wa Mombasa au Kenya na pia Zanzibar, kuna haja kubwa ya tupate nafasi tutoe maelezo, kwa sababu sisi tumeanza kuyafuatilia mambo hayo tukimjua huyu kijana anapakiwa kwenye pikipiki anakuja kwenye mihadhara, tunaenda kumsikiza Sheikh Nasoro Bachu wakati huo. Lakini pia tumechanganyika na makundi yale Zanzibar, hata watu waliotaja amewaombea dua si tunawajua. Pamoja amesema kwamba walikuwa na makosa, mimi nilitamani aseme yale makosa yao ni yapi, alafu kwa mujibu wa vitabu vya dini makosa kama yale hukumu yake inakuwa ni nini. Kadhalika watu wa Mombasa, huyo aliyetajwa Abu Qatada, kadhalika wakina Bahero. Kwanza jambo la siasa kwa ujumla, mambo ya demokrasi kwao si kwamba ni jambo la ugeni. Nafikiri nikisema hivi watu wa Mombasa wajua, hata mashekhe wenye mrengo wao ni watu wa siasa, kwa sababu mfano alipokuja wakati ule anaozungumza, alipokuja pia Ali Halabi ametaja habari za Abdallah. Hizi sitaki kuzitaja kwa sababu Ijumaa khutba nilitoa mimi ziwani wakati Abdallah amesafiri, kwa hiyo sitaki kuzitaja habari hizo pamoja nazijua. Lakini wakati ule Sheikh Musallam Allahu yarhamuhu wa yaghfiruhu, yeye alimwambia Sheikh Ali Halabi kwamba mimi bwana Sheikh, lakini mimi ni mwanasiasa, mtu wa demokrasia. Alimwambia maneno haya waliokuwepo na kumbuka Sheikh Kasim Mwamula nafikiri pia alikuwepo. Kadhalika waliwahi kumtenga Abu Hamza wale akina Bahero kwa sababu anafanya kampeni kumfanyia mmoja katika wagombea, kwa kusema wenyewe na mimi nikiwepo, wanazungumza maneno hayo Bahero kwamba tumemtenga, na Bahero asema amekuja kunilazimisha mimi hapa msikitini Masjidi Rahma kwa kupewa pesa kwamba niunge mkono, nimekataa. Mimi alizungumza kwamba nikiwepo, maneno yake akizungumza. Nataka nizungumze upande huo, sio jambo geni kwao watu wenye mrengo huo. Alafu hawa ni watu ukhawariji waliunga mkono 100% hutuba zilizotolewa, sababu wakati ule sisi tunahudhuria darasa za dogo Jumatatu na Alhamisi Masjid Rahma. Kwa hiyo nafahamu mambo kama hayo mpaka maandamano 2008 ile marathon ilikuwa kufanyika, yote yale tuliko. Sasa nikirejesha nyuma miaka 12 au 14, labda watu kaangalie na huyu kijana miaka hiyo 14 ikirejeshwa yeye alikuwaje? Haya mambo tunazungumza. Lakini tukirudi nyuma ya hapo, hao watu Unguja hiyo miaka 2002 ambayo watu ilikuwa miaka ya kuhifadhi surati al-Anfal na surati Tauba na tarjama yake ili uende Somali, yeye alikuwa wapi mwaka 2002? Mambo hayo tukifanya yeye alikuwaje? Ndio maana mara moja nilimpigia simu Salim na baadhi ya ndugu zetu kule Unguja, nikasema msimtaje huyu kijana, elezeeni nyinyi kule mlikotoka mulikuwaje, alafu na yeye alikuwa na miaka mingapi? Yani waambieni watu zile itikafu mkizokaa za kuombea dua marais laana, yeye alikuwaje wakati ule? Kabla ya kutaja yeye, haya mambo ya kielimu achaneni nayo kwa sababu haya yana mahala pake, lakini emjaribuni kutaja baadhi ya matukio. Abu Qatada, mtu ambaye anaunga mkono mambo ya kujitoa muhanga wazi wazi, kwa sababu mimi nimepambana naye wakati amezungumza mambo haya ya kujitoa muhanga Kisauni kwenye miaka 2008, akapiga mifano ya surati al-Buruj, akapiga mfano ya yule bana katika masahaba alitumbukia katika ile ngome kule.
Na mimi nikaambia mifano yote sivyo, kwa sababu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ametoa maelezo kwenye kisa cha kijana wa surati al-Buruj, si hivi unavyoeleza wewe. Akatoa ahadi atarudi aje kurekebisha kwamba mimi sijakusudia hivyo. Kabasi hujasema hivyo maneno yako watu waje kuelewa hivyo, sema nitarudi tena kuja kuweka sawa. Kuna wakati akasema yeye ni salafi, anataka kwenda kusoma fuyushi. Sasa watu wote wanaozungumza wanaounga mkono wote ni watu walikuwa katika safu ya Abdurogo, mpaka amefungwa watu wakaenda kumwangalia jela, wakina Bairoto, mpaka ameshikwa watu wakaenda kumsalimia kumuona. Sasa ndio bana, jana niliuliza swali ikazungumzwa kwamba ni nani anaofuatana nao. Kwa hiyo kuanzia Zanzibar hao watu wanasema ameunga mkono, hawajui kabisa, na hivyo anavyoeleza yeye hajui kabisa hivyo anavyoeleza yeye. Kuna mambo hayaache hivyo hivyo yalivyo, lakini hawajui kabisa hao watu wanaowataja kwamba Muislamu mwenzio akipata matatizo haifai kuombea dua. Hao watu hawajui, kwa sababu hao watu hao wakimsema Sheikh Nasoro Bachu we hujui, lakini sisi tulikuwepo wakati wanazungumza maneno hayo. Walikuwa wanamzingatia nani? Yanazungumzwa maneno, si tupo katika vibla vya misikiti, namna anavyosema Sheikh Nasoro, afu waangalie ile timu walimfanya nini Sheikh Nasoro. Hawa kina Salimu wanajua. Alafu je, Sheikh Nasoro na hao unaowazungumza wewe alikuwa yeye anawaangaliaje pia na yeye? Sasa mambo kama haya nataka watu wangetoa zile historia na kuwaanika hawa watu, lakini hawa ni watu walikuwa ni watu warogo. Sheikh, nataka nikukumbushe jambo, ulifanya ziara na Abu Zakaria, mkafanya muhadhara Masjidi Ziwani, huenda miaka 2008 hivi. Alikuwa mzungumzaji Abu Zakaria. Abu Qatada alinyosha mkono kutetea maandamano kwamba Hamza na Omar walifanya maandamano waliposilimu. Nakumbuka ukasimama ukataja kwamba ni jambo lile, habari ile ni dhaifu, na ukataja wale wapokezi pale Masjidi Ziwani miaka 2008. Huyo ndo Abu Qatada mpaka leo yuko hivyo hivyo. Kuna kipindi akawa mtetezi wa Waislamu Mombasa. Wakati amekamatwa Samiri, ikamechukuliwa, alikamatwa na mtu mwingine kipofu alikuwa. Yeye akawatembea na yule mke yule wa kipofu kudai mumewe yuko wapi, wanakwenda polisi wakidai ni huyo Abu Qatada. Au nyinyi hamkumbuki mambo hayo? Sasa utamzungumza sio salaf. Ndio maana hili ilikuwa alizungumziki kwamba je, huyu mtu ni salaf, kwa sababu watu wamejadili bitwana wako ni nani. Ilikuwa uwaelezee wale bitwana wako kwamba hawa hawana neno, ili watu wajue kwamba kumbe lile lilozungumzwa wale marafiki zake hawana neno. Sasa unachowakandamiza watu kwamba wamfanya dhulma, bitwana wako ni nani? Swali limeulizwa tu, man bitwanatuhu, elezea bitwana wako ni nani. Ndio hata kwa watu waambie hilo tu, waambie hilo. Kwa hiyo nikitaka mimi nitoe dokezo hilo tu. Hata hapo pia hapo Tanga pia uliza pia ilikuwa anafanya utaratibu gani Rayani na utaratibu gani wa kufanya. Akizungumza shekhe akaonekana amekubalika, yana watuma vijana wake wale wakati ule kila bonti sijui kila mwache kila siku ya pili na wao wafanye muhadhara kumdhoofisha yule shekhe aliyezungumza jana kwamba hajafanya kitu. Na Shekhe Nasoro Bachu pia alifanyiwa kama hivyo. Wewe ndio unaposhukia watu huwajui kwa sababu. Kwa hiyo tukizungumza masala, sitaki kuzungumza masala ya Unguja pia sababu yana mambo mengi, lakini haya niliyozungumza nataka tutoke na hii picha, bitwana wake ni nani? Ndio hawa ninaowazungumza mimi, na mimi ninazungumza habari ambazo nimezidiriki, si nimesimuliwa. Nilikuwepo naona kwamba Kawahero wanaenda kwenye maandamano na watu wa Hizb Tahariri, mimi niko kwa sababu Bushi ampigwa kiatu na yeye akatoa hutuba ya kuunga mkono pia Makadara pale, watu waliswali Ijumaa pale, swala imeswaliwa uwanjani pale. Mimi nakumbuka na vipeperushi vitolewa. Kwa hiyo ninazungumza mambo ambayo tulikuwa nayo pia, na wakati tuko Unguja tukitajiwa kina Abdurogo, sisi hatujawahi kufika Mombasa, lakini tukitajiwa kwamba mkienda atakupokeni huyu atakupokea, hao unaowazungumza umeombea dua wako hivyo. Sasa ni nane bitwana wako? Naam. Ilikuwa nakumbuka mimi nilikuwa lango la papa pale wakati Abu Qatada siku anafanya mjadala na Sheikh Musallam, ya kwa yeye anathibitisha kwamba maandamano yanafaa Na yule anakataa, akamfanyia kejeli sana siku ile. Aliambiwa maneno ya kejeli sana wakati ule. Kwa hiyo tunataka fuatilia historia za bitwana wako. Mimi nikitaka nikuambie hilo tu. Fuatilia vizuri kabisa. Wachilia historia za mashehe kwa sababu hawa dhidi yako, hata kama wakiwa na historia nzuri wewe kwako hawafai. Lakini wale ulionao fuatilia historia zao. Abuu Qatada amesoma wapi? Afu muulize Arobaini Nawawi ameimaliza ile Arobaini Nawawi kusomesha mpaka sasa? Ulizia amemaliza tangu wakati ule. Na hakuna katika bitwana wako amesomesha kitabu cha akida kule Mombasa, uliza hawa kina Weru akina Abu Hamza kama wamesomesha kitabu cha tauhidi kimoja katika misikiti yao mpaka wakimaliza, ndio nikanushe kwamba wamesomesha hichi wamesomesha, ndio sema hao ndio bitwana wako, na wewe pia sio unasomesha. Kwa hiyo fuatilia historia za bitwana wako, ni akina nani wale bitwana wako, alafu hapo ndo tutapata jawabu.